Wale wako hapa, wabunge nende abandu befu mulembe, mulembe khandi. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya familia yangu kuleta rambirambi zangu na familia yangu kwa jumla, kwa sababu Moses Wetangula amekuwa rafiki yangu karibu, rafiki wangu wa karibu kabisa, na kaka yake Tim na Fred. Wakati nimepoteza wazazi wangu wote, hawa watatu wamekuja kuomboleza na mimi kule Butere, na mimi singekosa kuwa hapa, na nikiwa mmoja wapo wa viongozi kutoka sehemu hii ya magharibi mwa Kenya. Kupoteza mama ni uchungu sana. Nini na ine alipoenda ndio niliona tuko na pengo kubwa katika familia yetu. Hata mama alikuwa na miaka 4 na 4 si chache, lakini mtaona hilo pengo akisha siku. Pengine kama familia mngeona mama angeendelea kuwa hapo, lakini yote ni ya Mungu. Tungeomba tu familia iendelee kuwa pamoja, kwa sababu Mheshimiwa Rais, hii familia kwa mambo ya kisiasa ni mchanganyiko maalum, lakini wanaishi kama familia. Kwa hivyo muishi pamoja, muwe familia moja, tufanye kazi pamoja vile tulikuwa tunafanya kazi wakati mama alikuwa hai na mzee bado ako hai, aendelee kuongoza sisi kama mzee ambaye ana experience ya siasa. Nikiongea jambo moja, kwa sababu mimi vile mnajua tuko likizo ya siasa, tumeingia serikali, watoto wa broad based. Umeona finance amekuwa hapa, mining amekuwa hapa, pengine angekuwa hapa, lakini kwa sababu Rais William Ruto ameamua kuweka hii nchi pamoja, ndio kwa sababu tuko hapa. Na rais, nataka nikuhakikishie, mimi nikichukua msimamo, nimechukua msimamo na sitarudi nyuma. Nitaungana na hao ndugu zangu Wycliffe Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na Bwana Atwoli ameongea hapa na wale wengine viongozi wengine, tuweke watu wetu pamoja na tuone ni nini tunaweza kufanyia wewe ili uendelee kuongoza nchi hii, ulete maendeleo kwa watu wetu kwa jumla. Mimi mwenyewe umenipa mamlaka na nitakuja hapa kujaribu kufufua ile cooperatives ambao zimefifia. Zamani tulikuwa na cooperative ya dairy Kitinda hapa Bungoma, ilikuwa imeandika watu wengi na ikaanguka. Hiyo tutakuja tuongee. Tayari nimekutana na hao wabunge kutoka sehemu hii. Mwaka huu tutakutana, tuje hapa tuone tunaweza kufufua namna gani ndio mambo yako iendelee mbele. Otherwise, I wish safe journey mami. Tulikuwa nakupenda, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anakupenda zaidi. Mbarikiwe.